Kama kawaida ya entertainment exclusive interview ndani ya Global TV, inawezekana bado unajiuliza kwa nini utambulisho wa ngoma mpya ya Rymes of Magic Attraction ROMA unaendelea kufanyika na Mama Ivan. Atatuambia mawili matatu, ila kabla nikukumbushe tu kusubscribe chini hapo, lakini pia wanaotuwezesha kufanya haya yote ni Vodacom ambao wanakupa kifurushi au vifurushi vya Red Relax. Unabonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, unachagua Red. Baada ya hapo mambo vipi?
Poa, vipi?
Nakuona siku ya leo una furaha. Unajua mara ya mwisho kuonekana onekana hivi kupitia hata Global TV ulikuwa una huzuni huzuni.
Amna, kawaida tu.
Zimbabwe.
Zimbabwe.
Tunapoizungumzia Zimbabwe na wewe ndio umekuja kuitambulisha na watazamaji wa Global TV wanaiona au wanaelewa Zimbabwe baada ya kukuona wewe kuizungumzia Zimbabwe. Kwa nini imekuwa tu ni wewe peke yako?
Kwa sababu mwenyewe hayupo. Na ndio maana mimi niko hapa kumsaidia kuitambulisha nyimbo yake ili watu waweze kuifahamu, kuisikiliza, kuiona. Hivyo.
Kwa nini uitambulishe wakati mwenyewe hayupo?
Kwa sababu alipanga lazima itoe wiki hii. Alafu kwa bahati mbaya akapata dharura ya kusafiri katikati ya wiki. Kwa hiyo sasa hawezi kuahirisha kwa sababu alishaomba interview sehemu nyingi, alishaahidi watu kwamba anatoa nyimbo wiki hii. Kwa hiyo inabidi iendelee ili asionekane muongo. Na ndio maana mimi niko hapa sasa hivi.
Na amesafiri kwenda wapi?
Zimbabwe.
Alafu ngoma inaitwaje?
Zimbabwe.
Na huko Zimbabwe kaenda kufanya nini?
Kikazi zaidi atakuja kuongea mwenyewe, anarudi next week.
Ni mstari gani au ni vitu gani ambavyo unavipenda zaidi kwenye ngoma ya Zimbabwe?
Mstari mkubwa mimi ninaopenda au unanigusa ni mstari ule wa kuna mbunge amesema nimemtukana mkuu. Kwa nini? Lini na kwa nini nimtukane mjomba? Namwachia Mungu ahukumu, si ndio?
Na kuna mbunge alisema eti nimemtukana mkuu, utahukumiwa na mkono wa Mungu, namshtakia aliye juu. Kwanza lini na kwa nini mimi nimtukane mjomba? Umepewa gari ya wagonjwa mitanga na njejea bomba. Mimbarikiwa na nikifa kuume kwa baba ntaketi.
Ya, huo ndo mstari ambao unaniumiza kwa sababu nikikumbuka lile tukio yule mheshimiwa alivyosema sijui mwacheni atekwe, sijui mtu anamtukana rais. Yaani napata picha nyingi kwa sababu aliongea vibaya, sio vizuri. Kwa sababu alikuwa anaongea maybe sijui labda alikuwa hajui nini anachokiongea kwa wakati ule. Kiukweli ROMA hajawahi kumtukana rais. Kwa hiyo ni mstari ambao ameongea kitu ambacho kiko ndani yake kimemgusa, yani aliumia yeye mwenyewe alivyokuja kusikia kuona. Aliumia kiukweli. Hata wewe ukipata tatizo afu mtu anakuja kusema mwache apate tatizo. Mtu wenyewe mbona mpumbavu mpumbavu huyu, yani haipendezi.
Sasa huo mstari ulikugusa na moja kwa moja kwa wewe ulivyopokea na hata yeye mpaka ukamuuma kuamua kuandikia pia kuweka katika wimbo wake, na maana kuna kitu ambacho kilikaa moyoni. Kwa upande wako umesha ikoje ipoje?
Mimi nimemwachia Mungu, tunasali sana. Kwa hiyo nimemwachia Mungu. Mungu ndiye atakaye hukumu.
Machozi yale ya kipindi kile yameshaanza kulipwa.
Machozi tulisali, tuliomba, tunalia kwa sababu unajua tungekuwa watu ambao tuna ujasiri hatutaki kulia. Tutakiwa tuombe, tukeshe tukipiga magoti, Mungu nisaidie, arudi Mungu. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku watu tumeumbwa na udhaifu, ndio maana tunaishia kulia kwa sababu akili inakuwa inaleta picha tofauti, unajiumiza mwenyewe, ndio maana unaishia kulia. Lakini kwa kuwa sisi tulimwachia Mungu, Mungu mwenyewe ndo anayejua. Tunatakiwa tumwachie yeye. Kama kuna majibu yoyote yeye ndo anayejua. Sisi tunawezekana tukawa tuoni kwa macho kama kuna majibu yoyote kwa ambao wamefanya hicho kitu. Sengine yashapatikana majibu, sisi hatujui. Kwa hiyo tumwachie Mungu tu, tunaendelea kumuomba Mungu azidi kutupa baraka, azidi kutusaulisha ile tukio, kwa sababu ni tukio ambalo linadumu katika akili zetu miaka yote, unajua. Kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie tuendelee kulisahau, na kadri siku zinavyozidi kwenda, maisha yanaendelea, tunasahau, tunapungua, yani yale maumivu yanapungua. Haiwezi kusahau moja kwa moja, lakini Tunapunguza yale makali.
Nakumbuka kuna kipindi ambacho nimewahi kukuona katika clip moja hivi wewe na Roma mnaimba kama anakuimbia hivi na kitu kama hicho. Hiyo bado inaendelea?
Kwani siendelee?
Kama inaendelea basi katika uandishi pia wa ngoma mpya mimi nategemea kwamba hata mtazamaji anaweza akawa anajiuliza kama pengine kwa namna moja au nyingine ulishiriki bwana, hebu mstari huu hapa pitisha hivi, au kama wakati akiwa anatunga alikuwa anakuonesha hivi.
Niliona lakini sikuwahi kusema huu acha upunguza, kwa sababu nyimbo kama unavyoisikiliza imejikamilisha. Hata ungeletewa ukasikiliza hakuna cha kupunguza wala cha kuongeza. Zaidi nilibariki tu, ni nyimbo nzuri iende.
Na sio kwamba labda kwa namna moja nyingine wewe ulikuwa unaomba ni ile safari ukaifurahia ndio maana moja kwa moja ukaamua kutake over kwenye my interview.
Hapana. Kwa sababu mimi mwenyewe nimepigiwa simu akiwa tayari yuko huko kwamba naomba yeye lazima leo uende, hebu nisaidie kwa sababu siwezi kumshtukiza mtu yoyote haraka haraka, hebu fanya hivyo na kuamini unaweza. Nikafanya hivyo.
Na umeweza kweli kweli, pongezi pia.
Asante.
Kitu gani kingine ambacho unahisi au unakifurahia mara nyingi mnapokuwa pamoja, mnaimba, mnafanya na vitu vingine kama hivyo?
Ni masiala tu ya kawaida. Na masiala ndo kitu ambacho kinazidisha mapenzi, kinazidisha urafiki. Ni vile masiala hivyo tukitaniana vile. Kusema uliona siku moja tunaimbiana kama vile eti Nancy kwa nini unampenda ROMA hivyo? Namzingua nampenda ROMA labda kwa sababu mweusi ana pua kubwa hivyo. Kama umeangalia hiyo clip nilikuwa namtania hivyo. Na yeye ananitania hivyo.
Tukizungumzia sasa mapokezi ya wimbo, kwa sababu wimbo ni masaa machache tu, imeshakamilika masaa 24 kama 25 hivi tangu wimbo umetoka, si ndio? Na umepokelewa vizuri zaidi ya zaidi. Wewe una kipi cha kuzungumzia juu ya hilo?
Kikubwa kwa mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu ni mgeni katika haya mambo, sikutegemea kitu ambacho nimekutana nacho. Ni labda nilitegemea kikubwa, lakini sio kwa kiasi hichi. Yaani trend sasa hivi ni number 1 trend hadi sasa hivi katika YouTube. Alafu pia ina viewers karibu 200,000 na 200,000 na sasa ni kitu kikubwa sana. Mimi sikujuaga kama muziki ni mkubwa kiasi hichi. Watu wamepokea mtaani, ishaanza kuwa nasikika, inaongelewa. Nikipita huku nasikia message unapokea. Yaani kitu ambacho sikukitegemea kiukweli.
Kwako mtazamaji, labda nikukumbushe tu, anazungumza kwamba ndani ya masaa 27 imekuwa namba 1 kwenye trending list za video YouTube, lakini namba 1 iliingia masaa 13 tu mara baada ya kuwa uploaded. Kujua au kuonesha ni ngoma ambayo imewagusa watu kwa kiasi gani na bado inaendelea kupata au kuangaliwa zaidi. Cha muhimu na cha msingi, kama unaiangalia unaendelea kuifuatilia, iangalie mara nyingi zaidi uwezavyo ili izidi kuwa ngoma kubwa zaidi na mambo mengine mazuri yaweze kuendelea kuhusiana na ngoma hiyo. Kitu gani kingine ambacho hauwezi ukakisahau yani katika historia tangu uanze harakati za muziki mpaka siku ya leo, kuanza kusimama kama unajua unachukua nafasi ya msanii sasa hivi?
Kitu ambacho siwezi kusahau, hii kuhangaika katika vyombo vya habari hivi kutambulisha ni kitu kikubwa ambacho sikukitegemea. Kwa hiyo siwezi kukisahau. Unajua nimekuwa kama msanii na ni shughuli kubwa sana ambayo labda kwa kawaida nikiwa nabaki nyumbani naambiwa naenda kutambulisha nyimbo, naona anaingia hapo faster faster anatoka hivyo. Sasa nimepata ile experience, kumbe natakiwa niingie hapa, nitoke, niingie hapa, pokee simu, ni shughuli kubwa sana. Yaani siwezi kusahau hichi kitu. Yaani experience nyingine ambayo nimeipata tofauti.
Unaonekana una element za usanii pia. Sasa ukiniuliza mimi hapa wakati mimi ndo nakuona wewe, tuzungumzie kama hizo kwanza, najua zipo lakini zipo kwa namna gani? Hebu mfafanulie mtazamaji pale au shabiki wa ROMA pia, na ambaye pia anaweza akaja kuwa shabiki wa Mama Ivan. Sijajua utatumia jina gani bado.
Mimi sina element ya usanii ndugu mtazamaji, na wala sina hiyo fani kiukweli, na wala sitegemei kufanya muziki wala kitu chochote kuhusiana na mambo ya sijui tasnia ya usanii yoyote, siwezi.
Na unachofanya ni nini? Sasa ni muziki tayari una promote. Tuachane na hayo kwa sasa, turudi katika vitu vingine vya mwisho mwisho. Tukio gani sawa ambalo unalitegemea sasa hivi ambalo pengine mmeliandaa linaweza kuja kuwa kama surprise hivi kwa watazamaji, kwa mashabiki pia?
Hakuna tukio kubwa ambalo tumeliandaa, kikubwa wamsubirie mwenyewe. Next week anakuja, atakuja na majibu mengi sana na vingi sana. Maybe anakuwa na surprise nyingi, labda akitoka huko Zimbabwe anaweza akaja na vitu vingine ambavyo hatujavitegemea. Tumsubirie, anakuja next week, ataongea vitu vingi, ataeleza why aliita Zimbabwe, atatueleza alifuata nini Zimbabwe, vyote ataeleza na kwa nini alimchagua Mama Ivan atambulishe wakati ana watu wengi ambao anaweza kutambulisha. Vyote atakuja kujibu yeye next week.
Kuzungumza na watu wengi nikamkumbuka Moko Biashara. Tuachane na hayo pia. Kuna swali moja ambalo nikuulize, watazamaji pia wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba baada ya tukio lile ambalo lilimtokea Roma, hapa tunaelekea mwishoni, anaweza kajiuliza mke wake huenda anaweza akawa na majibu tofauti na yale ambayo sisi tumewahi kuyajua, kwa sababu ni mtu wa karibu, umeona? Na kama hana, kwa nini hauna pia ujue.
Majibu ya tofauti hakuna, kwa sababu hamna jipya kiukweli. Mengi ni yale yale aliongelea katika press. Alafu kingine labda tukisikiza nyimbo yake, kwa sababu nyimbo ni hadithi, anaeleza matukio yake. Maybe kingine jipya ambalo tunaweza tukalipata tusikilize zaidi mziki wake, nyimbo yake mpya, tutapata labda jipya tofauti. Lakini kwa jipya tofauti ambalo mimi naweza nikaliongea tofauti ya mziki, nyimbo yake na ile ya kwenye press, hakuna.
Nilipokuwepo sikuwa najua hii saa 4 hii saa 8, nilichohitaji nitoke mzima na ndugu zangu tuonane. Nimechapwa mijeledi, nimevunjwa bila huruma, asante mlopaza sauti, nimeiona nguvu ya umma.
Haukudoubt chochote kwa sababu kwenye wimbo wake anasema waliomteka wakuja na Noa ni uvumi na visanga, umeona? Lakini katika vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa before ilisemekana kwamba alitekwa na watu waliokuja wakamchukua wakamweka kwenye Noa na vitu kama hivyo. Kumuuliza hata swali pale imekuwaje hapo?
Hatuwezi kulaumu kwa sababu ni yule shuhuda wa kwanza aliyotuambia kwamba yeye aliona Noa. According to yeye, kutokana na nyimbo na mstari inasema haikuwa Noa. Kwa hiyo sasa hatuwezi kulaumu kwa sababu yule huwezi jua ni usiku, labda yule mshuhuda alihisi ni Noa, kumbe haikuwa Noa. Na ndio maana mwenyewe akaja kutuimbia akasema haikuwa Noa, kutekwa na Noa ni uvumi na visanga. Kwa hiyo yani siwezi kuhisi chochote au kumlaumu labda yule dada labda alifanya hivi. Unajua ukitokea tukio kuna yale yanaitwa wenge, mtu anapata kama wasiwasi. Inawezekana naye katika wasiwasi wake ndo akahisi ile ni Noa, kumbe sio Noa.
Inawezekana pia ilikuwa Vox. Tupate neno la mwisho kutoka kwako pia.
Neno la mwisho, mashabiki waendelee kurequest nyimbo, waendelee kuangalia video ya Roma kupitia YouTube channel Viva Roma. Pia waingie katika account ya Roma ambayo imerudi, ilipotea. Sasa hivi imerudi, natumia Roma_Zimbabwe. Kwenye bio yake utapata video, utaitazama. Pia kwenye account yangu Mrs. Roma unaweza ukaipata kwenye bio yangu, iangalie. Kingine kikubwa, tunawashukuru mashabiki wote wanaoendelea kuiomba kazi katika maredio tofauti tofauti. Pia napenda kutumia nafasi hii kushukuru Watanzania wote waliokuwa na mimi, walionisupport kipindi ambacho mume wangu yuko kwenye matatizo. Mungu aendelee kuwabariki. Tunaombeni support zenu, muendelee kutusupport katika kazi ya mume wangu. Asante.
Akaunti ya Roma, Roma_Zimbabwe imerudi. Pale chini kama sikosei imeandikwa The King is back. Sasa kuna swali, mtazamaji anaweza akaingia moja kwa moja akaona kama followers mbona hivi hivi, wale followers ni wale wale au ndo wao waliopo Roma_Zimbabwe, kwa sababu kuna watu pia wanakuwa wanatengeneza kwa ajili ya kutengeneza fan base.
Ile akaunti ilichukuliwa na wale wale followers wakiwepo vile vile 600,000 sio na ngapi. Kwa hiyo ina maana tumeipata vile vile. Na ndio maana kama uliwahi kuingia jana, wengi kulikuwa na mapicha ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo tumejitahidi leo tumeyafuta na ndio imeanza upya rasmi leo tuseme, kwa sababu ndio tumeweza kufuta zile picha ambazo yule mtu wa mwanzo alioichukua alikuwa ameziposti. Kwa sasa ndo kazi imeanza rasmi leo. Roma atakuwa kwenye akaunti yake kuanzia leo. Msiache kumfollow ambao hawajamfollow ili muweze kupata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na kazi zake.
Yeah, much respect za kwanza kwa director wangu, huyu ni mpya Isri Muhammad. Ukisikia hilo jina tu unaweza ukagesi kitu fulani, lakini za pili ni kwako wewe mkali na mjanja ambaye tumekuwa pamoja mwanzo mpaka kuelekea mwisho wa interview hii. Za tatu ni kwa Vunja Bei ambao wanapatikana Sinza madukani pamoja na Mbagala za KM pale Dar Live, una shine kwa gharama nafuu kabisa. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Ukimaliza tu kuelekea kuiangalia, kuirudia kwa mara nyingine tena, kwa sababu sina imani kama bado hujaipata, kama umeikosa au ulikuwa hujaiangalia umemisi vitu vikubwa sana. Nenda kwenye channel ya Viva Roma uweze kuiangalia ngoma mpya Zimbabwe, subscribe pale pia usisahau. Sina la ziada. Ashayo TZ, tukutane Instagram. Jina langu naitwa Kelvin Shayo.